Wafahamu wapinzani wa Yanga Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimepangiwa kukutana na Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Lakini kabla hujafahamu nini ambacho kinaenda kukutana huko katika hatua ya nusu finali, kwanza fahamu mchezo wa kwanza kati ya Marumo Gallants dhidi ya Yanga katika hatua ya nusu finali mara baada ya timu zote kuweza kufuzu unatarajiwa kufanyika Mei 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wanaanzia nyumbani kucheza dhidi ya Marumo Gallants, kisa Marumo Gallants watamalizia nyumbani kwao nchini Afrika Kusini. Marumo Gallants wamefika nusu finali na Yanga wamefika nusu finali, lakini Marumo wao walifanikiwa kuwatoa Pyramids kutoka nchini Misri kwa jumla ya mabao 2-1. Mchezo wa kwanza ambao walicheza Misri, timu hizo zilitoka kwa sare ya bao 1-1. Marumo walifunga bao kisha Pyramids wakasawazisha kwa mkwaju wa penalti kupitia Ramadhan Sobhi. Kisha mchezo wa marudiano Marumo Gallants wakaweka kiingilio kuwa bure, mashabiki wakajaa, wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 nchini Afrika Kusini hapo jana. Sasa wanakwenda kucheza na Yanga ambao wamewatoa Rivers kwa aggregate ya mabao 2-0 ambao walishinda ugenini nchini Nigeria. Mchezo wa marudiano nyumbani, Yanga 0-0. Hivyo Marumo Gallants wafahamu hawa wapinzani wa Yanga ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 2021 tu, kwa maana imeanzishwa hivi karibuni mwaka 2021 nchini Afrika Kusini, ambapo inapatikana katika kitongoji cha Limpopo inayoshiriki ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Marumo Gallants wana jina lao lingine kama vile ambavyo Yanga wanaitwa Wananchi, Kuala Lumpur na majina mengine. Wao wanafahamika kwa jina la Bahalabante Bantwa, Bahalabanse Bantwa, Bahalabane Bantwa. Hilo ndio jina lao la utani. Wanaotumia uwanja wa Peter Mokaba, uwanja wa Peter Mokaba ndio wanaotumia, unaochukua mashabiki 46,000. Lakini pia wao wako chini ya mwenyekiti wao Abraham Sero. Kocha wao mkuu ni Darren Kelly ambaye amewahi kuwa kocha wa Gor Mahia, amewahi pia kuwa kocha wa Simba. Darren Kelly ndio kocha mkuu wa sasa wa timu ya Marumo Gallants, ambapo katika msimu wao wa kwanza wa nchini Afrika Kusini walianza kushiriki mwaka 2020-21 katika ligi ya Afrika Kusini, ambapo walimaliza wakiwa na nafasi ya 10 katika msimu huo. Katika msimu wa mwaka 2022-23 Gallants waliweza kumsajili kocha Darren Kelly kwa ajili ya kuja kuifanya timu hiyo kuwa bora, na ambapo kwa sasa katika ligi yao ya nchini Afrika Kusini Marumo Gallants wanashika nafasi ya 14. Imagine Marumo Gallants wamefika hatua nusu finali ya michuano ya kombe la shirikisho, lakini kwenye ligi yao ya nchini Afrika Kusini wanakamata nafasi wanashika nafasi ya 14, jambo ambalo ukitizama kwa namna moja ama nyingine linaonyesha ni kwa kiasi gani ni timu ambayo kwenye michuano ya shirikisho wanafanya vizuri, lakini kwenye ligi kuu ya nchini Afrika Kusini wamekuwa hawana ubora ule ambao pengine watu wanaushangaa kwa nini Marumo Gallants kwenye ligi yao wanafanya vibaya, lakini kwenye kombe la shirikisho wanafanya vizuri. Kumbuka hata Kaizer Chiefs waliweza kuwatoa Simba katika msimu wa mwaka 2021 waliwatoa Simba katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini katika ligi kuu ya Afrika Kusini walikuwa wanashika nafasi ya 8 mpaka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 10. Kwa hiyo imekuwa kawaida kwa timu za Afrika Kusini wanaweza wakafanya vibaya kwenye ligi kuu lakini kwenye michuano ya kimataifa wakafanya vizuri. Orlando Pirates pia waliweza kufanya vibaya kwenye ligi yao ya Afrika Kusini, lakini wakaja kumtoa Simba katika michuano ile ya kombe la shirikisho, ambapo kama unavyokumbuka waliwatoa Simba kwa mikwaju ya penalty kule nchini Afrika Kusini. Na wachezaji ambao mara nyingi huwa wanawatumia kikosi cha Marumo Gallants ni Wabi Arumi, Thabo Gangumede, Omande Traore, Laon Mabodka, Christopher Ngema, Lohon Mahobi, Liwalo Nuku na Simon Sibeko, Lani Chivaliro. Huyu ndio mchezaji ambaye ni tegemeo kwa upande Wa Marumo Gallants. Kwa upande wa Marumo Gallants, mchezaji ambaye amekuwa ni tegemeo, mchezaji ambaye amekuwa ni bora, mchezaji ambaye amekuwa ni mwiba zaidi ni Lani Chivaviro. Lani Chivaviro mpaka sasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho amefunga mabao 5 sawa na Fiston Kalala Mayele. Hivyo hao ndio wachezaji ambao wamekuwa ni bora kwa upande wa Marumo Gallants, na mchezaji wa kuchungwa Lani Chivaviro, Yanga wakiwakabili Marumo Gallants. Marumo Gallants wamekuwa wakitumia mfumo wa 4-3-3 mara zote, kama ambavyo amekuwa kocha Nasri Nabi mara kwa mara amekuwa akitumia 4-3-3 au 4-2-3-1, lakini Marumo Gallants wamekuwa ubora wao mkubwa upo katika eneo la kukaba. Wamekuwa ni bora zaidi kwenye kuzuia. Marumo Gallants sio bora sana kwenye kushambulia, lakini kwenye kuzuia wamekuwa ni bora. Uwezo wao mkubwa upo katika mipira ile ya kona pamoja free kick, ina maana kwa tunasema set pieces. Wamekuwa bora zaidi kwenye set pieces au Marumo Gallants, jambo ambalo limewafanya waweze kufikia hapa walipo, tofauti na Yanga ambao wamekuwa sio bora zaidi kwenye kushambulia kupitia set pieces. Yanga wamekuwa wakitegemea zaidi kufanya vyema kupitia ile pass, penetration pass. Yanga wamekuwa hawatumii cross sana sana kama ambavyo Marumo Gallants wamekuwa wakitumia hizo mipira ya set pieces. Kwa hiyo ni jambo ambalo Yanga wanatakiwa waliweze kulitumia, lakini tumeshuhudia Yanga wakicheza na timu ambazo nyingi zinatumia set pieces kama TP Mazembe, US Monastir katika michezo ya marudiano wakiwa nyumbani na wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo kocha Nasreddine Nabi pamoja na benchi lake la ufundi wanatakiwa kufanyia kazi jambo hilo. Marumo Gallants wamekuwa ni bora zaidi kwenye set pieces kwa maana ya kona, cross na mipira ya faulo, jambo ambalo ukitizama kwa namna moja ama nyingine Yanga wamekuwa na shida hiyo. Wamefungwa dhidi ya Simba kupitia set pieces, wamefungwa dhidi ya Marumo, wamefungwa dhidi ya US Monastir ugenini dhidi ya kupitia mipira ya set pieces. Kwa hiyo ni jambo ambalo Yanga wanatakiwa kulifanyia kazi. Ina maana kama Yanga watafanikiwa kuwatoa Marumo Gallants watakuwa wametinga katika hatua ya fainali, na jambo ambalo litakuwa wameweka rekodi katika maisha yao ya soka kucheza fainali ya kimataifa. Na Yanga wanatarajiwa kama watapita fainali watarajiwa kukutana na mshindi kati ya MC Alger au ASEC Mimosas ambao wao wameweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali pia. Kwa hiyo mshindi kati ya Marumo Gallants dhidi ya Yanga anatarajiwa kukutana na mshindi kati ya ASEC Mimosas dhidi ya MC Alger. MC Alger amewatoa FAR Rabat ya Morocco na ASEC Mimosas wametoa US Monastir ya nchini Tunisia. US Monastir walikuwa na Yanga katika grupu moja, tayari wenyewe wameshatoka. Hivyo Yanga katika grupu lake amebaki peke yake. Marumo Gallants katika kundi lake pia amebaki peke yake. Hivyo Marumo Gallants ndio hao. Kazi kwenu wananchi. Je, mtatoboa?